Habari, naitwa Fatma Said Kauga, ni mwanzilishi na mkurugenzi mkuu wa shirika linaloitwa Doyen, shirika lisilo la kiserikali lenye malengo ya kuweza kutengeneza kizazi kijacho cha viongozi wa kike nchini Tanzania. Leo tunaposherehekea siku ya wanawake duniani, tumekusanyika hapa kuweza kusherehekea wanawake ambao tunawaandaa viongozi katika programu yetu ya Niongoze Fellowship. Tumekusanyika hapa kuweza kuwapa jukwaa na fursa ya wao kuweza kupractice uongozi katika nyanja mbalimbali. Wanawake hawa ni viongozi katika, mabinti hawa actually ni viongozi katika vyuo vikuu nchini, wanatoka katika vyuo vikuu zaidi ya 15 nchini Tanzania na wako hapa kwa ajili ya kuweza kujifunza na kuonesha talanta zao za uongozi. Kutakuwa kuna panel discussion, watajadili mada mbalimbali hususan katika kusherehekea siku hii, mada ambayo inaelezea masuala how to embrace equity kwenye leadership. Wataweza kuonesha ni namna gani wameweza kuwa wana tumia fursa na changamoto zilizopo katika kuhakikisha pia wanakuwa viongozi wazuri nchini kwetu. So shirika letu la Doyen kazi yake kubwa zaidi ni kuweza kutengeneza platform kwa wanawake ambao, vijana ambao wa kike wanataka kuwa viongozi kuweza kupata nafasi ya kuweza kupractice uongozi wao. Kwa hiyo tunategemea kuwa tunafanya hivi sio tu leo na siku zingine zinazokuja, na sio tu kwenye siku ya wanawake, lakini kuweza kuwapa fursa watoto wa kike hawa kuweza kupata mahala ambapo wanaweza wakaanzisha taasisi zao, wanaweza wakaanzisha program zao, kuwepo kuwa na mahali ambayo wanaweza kufika muda wowote na kuwa secured kwamba wana sehemu ya kuweza kujifunza, kupata mbinu mbalimbali za kuweza kuwa viongozi. So ili kuweza kushiriki kwenye program ya Niongoze Fellowship, huwa tunatoa maombi ya kuapply kushiriki kila mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo kama wewe ni binti na upo chuo kikuu na unafanya nafasi yoyote ya uongozi, kaa tayari kutoka kwetu ni lini tutakuwa tumetangaza uweze kuapply kuwa sehemu ya Niongoze Fellowship. Lakini kwa sasa hivi tafadhali tufuatilie kwenye kurasa zetu za Instagram, Twitter au Facebook kuweza kujifunza ni lini tutaweza ku launch our call of application. Tufuatilie kupitia doyen_org au tembelea website yetu www.doyen.or.tz kuweza kujifunza zaidi fursa mbalimbali tulizonazo katika shirika letu. Ili uweze kuwa Niongoze Fellow, unatakiwa kwanza kabisa uwe ni mwanafunzi wa chuo kikuu nchini Tanzania, lakini pia uwe unashika nafasi fulani ya uongozi. So either unaweza ukawa ni CR, yani kwa maana class representative, unaweza ukawa ni rais katika serikali ya wanafunzi, unaweza ukawa ni waziri, au unaweza ukawa ni kiongozi yote katika jamii yako inayokuzunguka katika chuo au nyumbani, lakini lazima ni mwanafunzi wa chuo mwenye umri kuanzia miaka 18 mpaka 25 na unaishi nchini Tanzania. So tumekuwa tukijitahidi kuwafikia watu wengi mbalimbali. Kwa sasa hivi tumefocus zaidi kuwafikia mabinti ambao wako vyuo vikuu, lakini pia tunaandaa program ambazo zinaweza kuwafikia wanafunzi walioko high school, na tunatumaini in the future tutakuja pia kuwafikia walioko secondary pia, kwa sababu tunaamini uongozi unaanzia katika level ya chini zaidi kabla kufika huko juu. Nikiwa kama binti wa Tanzania najivunia kwanza kuwepo leo hii na kukuta tuna mwanamke wa kwanza ambaye ni rais nchini. Sikuwahi kuwaza katika ndoto zangu zote za kutisha kwamba nitakuwepo na nitaona tuna mwanamke rais nchini. Kwa hiyo ndoto ambayo ilikuwa ni ya mbali zaidi imeweza kuwa karibu, kwa najivunia katika hilo. Lakini nafikiri zaidi kama taasisi hii kwetu ni changamoto, ni namna gani tunaweza tukatengeneza kina Rais Samia wengi zaidi nchini, lakini pia namna gani tunaweza tukatengeneza wanawake wengine ambao wanaweza wakafika level kubwa zaidi katika uongozi. Kwa hiyo siku kama ya leo hii inanipa nafasi ya kuweza kusherehekea mafanikio ambayo tumewafanya wanawake nchini, lakini pia kuweza kuzitambua changamoto zilizopo na kujipanga ni vipi tunaweza tukazitatua ili tutakapokuja kusherehekea siku kama hii miaka ijayo tunakuwa tunajivunia wanawake wengi zaidi.
Habari, kwa majina naitwa Mariam Albai Surve, ni mwanafunzi mwaka wa pili kutoka Chuo cha Sayansi na Tiba Lugalo, lakini pia ni mstaafu waziri mkuu kutoka chuo hicho. Na leo niko hapa kusherehekea siku ya mwanamke duniani chini ya shirika Doyen Organization. Doyen Organization imekuwa ni platform nzuri kwa watoto wa kike, hasa wale ambao ni viongozi mashuleni, ambao inatoa fursa kubwa kwa wao kuweza kuendeleza talanta zao za uongozi. Tunajifunza mambo mengi na tunapata pia fursa ya kukutana na watu wengi ili kuhakikisha sisi tunafikia ndoto zetu. Nipende kuwakaribisha sana wanawake wote, wanafunzi wote wa vyuoni muweze kujumuika pamoja nasi ili na wewe pia unufaike kutoka na shirika la Doyen Organization. Karibu sana, kila la heri, heri ya siku.
Kwa kweli imekuwa ni nafasi ya kipekee sana kujumuika pamoja na wanachuo wenzangu lakini na watu mbalimbali ili kuzungumza mawili matatu juu ya swala la uongozi, lakini pia usawa wa mwanamke na nafasi ya mwanamke katika jamii, katika uongozi. Kwa hiyo ni nafasi kubwa ya sisi kukutana, kuongea, kuzungumza, kubadilishana mawazo, lakini pia kupiga stori mbili tatu jinsi ya maisha na nafasi ya mwanamke katika jamii. Kuna umuhimu sana wa wanafunzi wa kike hasa wale ambao wako mavyuoni waweze kukamata fursa hizi ambazo zinatolewa siku hizi hasa hasa chini ya Doyen Organization, kwani ni sehemu nzuri na ni nafasi nzuri ya wewe kama mwanamke kiongozi kuweza kupata different skills, different opportunities za kuweza kufikia ndoto zako wewe kama mwanamke. Kama nilivyosema awali, mimi ni mwanafunzi wa mwaka wa pili kutoka Chuo cha Sayansi na Tiba Lugalo. Maono yangu ni kuwa daktari bingwa, lakini ninaamini mwanamke huwezi ukafanya tu kitu kimoja. Unaweza ukawa daktari lakini bado ni kiongozi katika udaktari wako, lakini pia unaweza ukawa daktari huku unaitumikia jamii kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo wewe mwanamke, wewe msichana, usibweteke tu kufanya kitu kimoja. Unaweza ukasimamia ndoto zako, lakini pia kwa muda huo huo ukafanya vile vitu ambavyo unavipenda.